Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ninakuona.
He's thanking the Lord because we can be able to see you.
Amen. Na nikiona ninasikia furaha ndani ya moyo wangu,
And when we see you, we are very happy in our hearts.
ni kwa sababu kuonekana kwako ni kutimiza neno la Mungu, ili sabato yetu ni siku ya leo.
And to see you is to see that you have accomplished what the Word asked of you to be here for the Sabbath day.
Kwa hivyo ukijua hivyo, ukija wakati unajiona unawezeshwa kuja church, furahia Mungu.
And when God has enabled you to be here, then you must thank Him.
Wa leo ninashukuru Mungu kwa sababu ni mengi Mungu amenifundisha.
He's thanking the Lord because He has taught him a lot of things along the way.
Ni kwa sababu pale mbeleni nilikuwa nikikaa, yani mtu akinikosea nilikuwa nakaa na hasira.
In the beginning, he didn't know that when a person he would wrong him, he just was angry.
Nataka tuangalie hiyo maandiko ndio tuweze kujua wewe, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu,
You, because you are a person who is called by this God,
unastahili kukaaje? Kwa sababu hizi changamoto za hasira, chuki, mambo haya yote iko njiani mahali popote unapotembea.
we find that all this matter of things, they are along the way. As a believer, you must understand that.
That is the book of Ephesians, that is chapter 4 from I think verses 26. Angalia vizuri. Ephesians chapter 4 from verses 26, 27. Nafikiri utashuka vile Biblia ilivyo.
And I will read Ephesians 4, verse 26. Be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your anger, and give no opportunity to the devil.
Amen. Nataka tuende pole pole. Amen. Wewe ni mwanadamu kama mimi.
You just a normal person, human being, just like us.
Unaishi na watu,
You live with your fellow human beings,
na hao watu wanajua kuongea.
and they know how to speak.
Wengine wanafanya sarakasi zao.
And others, they go and give whatever they have in their hearts.
Sasa hapo ndio wale ambaye hawajui,
And for those who do not understand,
unajikuta yule mtu aliongea mambo ingine kinyume na matarajio yako.
you find that the other person tend to speak whatever that is opposite of your expectation.
Mwingine akatenda kitendo, hey, ukajiuliza huyu ni Mkenya au ni mtu ametoka wapi?
And they did other things that you questioned yourself from inside.
Lakini ukweli unajikuta kwa sababu ya yule mtu kuongea na kutenda, unajikuta ndani ya moyo wako umekwazwa na hasira zimetokea.
And because of that person speaking and doing those things, you find in your hearts that you have anger.
Amen. Ukiwa umekasirika,
When you are angry,
Biblia inaniambia vizuri nisimalize masaa 12 nikiwa na hiyo hasira ambayo ilitoka ndani ya moyo wangu.
the Bible tells us that 12 hours not pass when you have not resolved that anger in your heart.
Watu wengi wale unaona wamelazwa kule hosi,
For a lot of people who you find that are in the hospital,
wengi ni wale, wengine ni jambo yule mtu aliongea, huyo mwingine akatenda kitendo, lakini ndani ya moyo wangu kukalipuka hiyo hasira.
you find that they didn't understand this one. The other person, they talked or did something, but they didn't understand that that anger comes from deeper hearts.
Wale hawajui hakuna mtu anaweza kukuweka kukasirika,
There is no one who can instill that anger in you.
sababu ataingizia wapi Ndio ingie kwa roho yako.
How will they put that anger, that fury in your heart?
Hii ni jambo hasira, ulizaliwa na hasira, si ya jana.
You find that this is something that you are even born with. It's not something that came of yesterday.
Ukiangalia wale wadada wako na watoto wachanga,
If you find these young mothers who have small children,
ukiangalia kale katoto wakati mwingine kanakasirika, hata kanakataa kunyonya.
You find that that small child, they get angry, even they refuse to eat or breastfeed.
Na ni katoto tu. Kwa hivyo hii ni mambo mtu anazaliwa naye,
It's something that you are born with.
na kitu ambayo umezaliwa naye, sababu Biblia inasemaje? Unajua mambo mengi ni ngumu sana. In the book of Psalms chapter 51 5, nataka uangalie ili ujue iko aje. Psalms 51 verse 5.
Psalms 51 verse 5, it says, "Behold, I was brought forth in iniquity, and in sin did my mother conceive me."
Kwa hivyo uangalie mtoto yoyote, mwanadamu yoyote anazaliwa kwa dhambi.
Any human being was born in sin.
Kwa hivyo hakuna kitu mtu anafundishwa na mwingine. Hii ni kitu iko ndani yako.
It's not something that you were taught, but rather it was inside you since birth.
Ndio Yesu naye akaja atuonyeshe dhambi zetu.
And that's why Jesus came, so that he could show us where our sins dwells.
Kwa hivyo dhambi zangu ziko hapa ndani ya moyo wangu.
Our sins, they dwell inside our hearts.
Kwa hivyo hakuna mtu ananiletea mimi dhambi, kwa sababu dhambi hukunywi kama maji au hukuli dhambi kama chakula. Hapana, hii ni kitu iko ndani.
Sin is not something that you partake just like water or food. It's something that comes from inside our hearts.
Ukiangalia wale ambaye hawajaingia kwa gospel vizuri, wanasema wewe ndio huwa unanikasirisha wewe.
For those people who have not yet understood the gospel, they refer to the other person, "You are the one who makes me angry."
Hawa hawajajua habari ya uokovu
They have not yet understood this matter of salvation.
na hawajamjua Yesu,
And they have not yet come to know this Jesus.
kwa sababu ukiangalia Mathayo 11:28, Yesu ananialika wewe njoo kwangu, wewe ambaye unalemewa na dhambi.
You find that in Matthew 11:28 it says, "Come to me who you are heavy laden in sin."
Anakwambia wewe uje kwake ndio akuonyeshe mahali dhambi ziko.
You come to me, to come to Jesus, so that he can show you where the sins dwells.
Ukiangalia watu wengi wanakaa wanabeba watu, yaani unabeba mtu kwa roho yako,
You find a lot of people, they carry the burden of other people in their hearts.
na ndio unakuta yaani mtu ni mgonjwa na ni mwokovu wa shetani.
And that's why you find other, they have the sicknesses, perhaps from their hearts, coming from people.
Kwa sababu, yes, kwa sababu mimi nilizaliwa kwa dhambi.
You were born in sin.
Kwa hivyo kama si Yesu, kama sitakuja kwake Yesu, mimi nitaishi na dhambi, nitakufa na dhambi, nipelekwe jehanamu.
If were it not for Jesus, then you are born in sin, you live in sin, and then you will be cast to hell.
Kwa hivyo hiyo mizigo unasikia kweli, uko na hasira, uko na chuki, uko na matengano, uko na uadui, haya yote Yesu alikuja akubebe.
For these heavy things that you feel in your heart, Jesus came so that he could bear that burden for you.
Lakini kama hujakuja kwa Yesu, kama hujaokolewa na huyo Bwana Yesu, hujui dhambi zako.
But if you are not saved by this Jesus, then you do not understand of your sin.
Kwa hivyo ndio watu wanajua kunyosheana kidole, ati wewe ndio unafanyaga mimi nikasirike, na unatoa na unalia kama mtoto.
And that's why you find people, they know how to cast blame to the other person. "You are the one who makes me angry all the time."
Na Yesu alikuja ndio wewe ujue dhambi zako ziko ndani yako, sikuletewa.
Jesus came and told us that the sin and the anger that you have and the sin, it dwells within you and not the other person who brings it to you.
Watu wengi huko nawe kuna wengi wanasema ati unatumiwa. Ati unatumiwa mashetani, si utume kwangu. Haya, ati kuna mtu atakutumia. Unajua sasa ndivyo itakuwa wewe humjui Yesu. Yesu tu ndio anaweza kukuondolea hiyo mzigo. Ndio anasema chukua mzigo yake. Yeye ni mwepesi, anajua mahali shida zi.
That's why Jesus said, just take my load because it's light to carry. He knows where that burden is in.
Lakini yule ambaye hajakuja kwa Yesu, ujue yeye hajui, na ndio unaangalia in the book of James, that is chapter 1 verses 19. Soma usikie. James chapter 1 verses 19. James chapter 1 verses 19.
James 1 verse 19. And I will read. Know this, my beloved brothers, let every person be quick to hear, slow to speak, slow to anger. For the anger of man does not produce the righteousness of God.
Amen. Mimi niwe mwepesi. Hapo ndio nafikiri watu wengi sisi huwa tunaanguka. Ninakuwa mwepesi wa kusikiza yule mwingine ako na matusi yake. Yeah? Anaongea, kuna mambo mtu wa Mungu. Tambua mapema huko wakati anaitana haya majina ni akina nani wanaongea ndani ya roho.
When the other person speaks, whatever they speak, you must listen to your heart, whatever that is coming from it.
Sababu hata mtu, si mtu akiwa pale, hata uitane shura au ng'ombe au wasimu, hiyo si yule ndiye anaongea hiyo majina. Nami Biblia inaniambia hiyo mwepesi kusikiza, si kusikiza kwa masikio hapa ndani, hawa huko ndani ni kina nani wanaitika.
You must recognize, the Bible says that you must be quick to hear, not just hearing by your ears, but listening from your heart.
Amen. Lakini naye wale wako ndani yako, hey, ati saa hii ati wewe ni umbwa, wewe mhubiri ni umbwa, wewe mimi unaniona mimi natembea, mimi ni umbwa. Hata wewe saa ingine jaribu kutafakari, mimi niko na miguu nne kama umbwa, na unakuta mtu ameghadhabika, ati alijiita umbwa. Hata wewe wale waliitika ni wale yale maumbwa iko ndani.
You find when that the other person speaks, whatever came forth, it came from deep your heart, not from the other person's mouth.
Kwa hivyo wakati mtu akianza kuanza kusema maumbwa waamuke, mafisi wainuke, malaya wainuke, utakuta ile vita itakuwa hapa, itakuwa kali. Amen.
Amen.
Nani malaya? Hata hapa ukiangalia, wewe umeona malaya hapa? Yeah? Lakini mtu malaya, watu wote wataamuka na huyu anaitana maumbwa, ati maumbwa yako chache. Wewe unaona maumbwa hapa? Na unaona mtu kwa sababu yeye hajui na hajui majina yake, ni maumbwa zile ziko kwa roho, ndio unaambiwa uwe mwepesi kwa kufanya nini? Kusikiza.
You find that when the other person speaks, you find there are other things that arise from the heart. That's why the Bible says, be quick to hear.
Mimi hakuna mtu nimepewa mdomo hapa. Hapana. Kila mtu ako na roho yake na mdomo yake.
Everyone has their own heart and their own mouth to speak.
Ukienda kwako nyumbani au huko umepitia, hawa watu wote wako na midomo zao.
All these people When you go home, you find they have their own mouth to speak.
Sasa usije ukawa unamwambia mtu na wewe unaongeaga mbaya.
So that you cannot come to tell them that you speak things, bad things.
Ulimpa, ulimpatia roho yako? Kama hukupatia huyo mtu anaongea mambo yake.
If you did not give them a heart, then they are speaking whatever that comes forth from their hearts.
Ndiyo Yesu alituletea freedom ati wewe, ukijua hili neno Isaia 33:24, ukijua hili neno wewe mwenyewe.
You find that Jesus says, and he brought this freedom so that you can understand you yourself.
Yes, 33:24. Sababu ni vizuri hata na wewe ukienda, huyo anaangalia wewe unajielewa vizuri. Au kila wakati wewe uko na homa, wakati huo mwingine unaumwa ni mifupa, wakati huo mwingine ni mishipa, wakati huo mwingine unaumwa ni meno, wakati huo mwingine unaumwa ni masikio, wakati ni wewe na wewe. Kanisa ya shetani ndio naishi na wewe hujui. Yes, hiyo freedom iko hapo. 33:24.
And no inhabitant will say, I'm sick. The people who dwell there will be forgiven their iniquity.
Amen. Angalia vizuri, wale watu wanamjua, wanajua Mwokozi wetu Yesu Kristo.
For those people who know their Savior Jesus Christ,
Ukiwa upande ati unajua wewe Yesu ndio unapelekea mizigo,
if you know Jesus is the one who you take your burdens to,
hakuna wakati utakuwa mgonjwa.
then there is no time that you will find yourself sick.
Kwa hivyo mimi sibebi ati nikitoka mahali, yeah? Wewe unajua fulani alinikasirisha fulani, akaweka hasira, akawekea wapi? Hata wewe saa ingine kuwa mtu ambaye anaelewa.
How can that other person cast anger into you? There is no way that can happen.
Kwa hivyo wale wanaishi huko kule Yesu ako already, wao wamejua shida za.
For those people who live where Jesus is, then they know where the problem is.
Unajua vile huwa inafanyika. Amen.
Amen.
Ukiokoka unakuaga kato. Ukiokoka unahesabiwa wewe ni kato. Haya, Titus, nataka tuangalie ndio uone haka katoto. Titus chapter 3 from verse 3, ujue haka ni katoto. Haya, katoto, uangalie kato. Titus 3 from verse 3 ndio ujue kuna ile wakati kila mtu amepewa nafasi. Hapo aha. Timotheo mwisho, Timotheo wa pili mwisho inapakana hapo.
Tito 3:3 Biblia inasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usufu.
Aha. Aha. Amen. Sasa wikiza hapo. Mbeleni. Nataka uangalie. Kwa sababu kuna mahali mtu huwa unatoka, hata kwa shule unatoka baby class.
You find that even in school, there is somewhere you started.
Huwezi kuanza ati saa hii kama mtoto kako university. Hapana, kuna mahali kila mtu mahali anaanza. Kwa hivyo mahali tulianzia, kuna wakati tulikuwa nini? Rudia tena.
Titus?
Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili,
Aha. Angalia vizuri. Pale mbeleni hatukuwa na akili.
In the beginning, we didn't have that understanding of the mind.
Kwa hivyo mtu ambaye hana akili si atatenda tu. Mtu ambaye hana akili, na uangalie isisemekane ni mimi au ni wewe. Kuna wakati hatukuwa na akili.
There's There was some time in the beginning we didn't have that understanding.
Yes, alafu ikaendaje?
Tukuwa na akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi.
Amen. Angalia vile tulikuwa tunatumika. Yaani mtu alikuwa ni yeye kazi yake anatumika tu na mapambo ya anasa. Eh? Unategwa nawe unategana, unashukiwa nawe unashukiana, unatusiwa nawe unatusi. Angalia vizuri, huo ni wakati ule ambaye hatukuwa na akili, hatukuwa tunajielewa.
Those are the times.
Yesu hakuwa amekuja.
Those are the times that we didn't understand ourselves. We are used to things of this world.
Ehe, alafu ikaendeleaje?
Tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana.
Ah.
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa mwanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi,
Yes. Aha. Aha. Amen. Angalia kwanza, kwa nini mtu anasema nimeokoka? Yes, lazima ijulikane,
Why do we say that we are saved?
kwa sababu wakati neema yake ilipotufikia akatuokoa.
When the grace of Jesus came, then it saved us.
Kwa hivyo lazima wewe ambaye umesema, lazima ujue mbeleni ni wewe yule ulikuwa unatusiwa, unatusi mwingine, unanyang'anywa nawe unanyang'anya mwingine. Ulikuwa huna akili. Hiyo neema ya Yesu haikuwa imekufikia wewe.
You find that you are that person at that time that the grace of God had not yet arrived to you.
Lakini wakati neema ya Bwana Yesu ilikuja
But when the grace of God, it was revealed to you,
akatuokoa,
He saved you.
tukajua dhambi si wewe unaniletea, dhambi iko wapi?
We came to understand that the sin, it lies deep in our hearts, not the other person bringing it to you.
Ukiangalia wakati ule tulikuwa waasi, haya, tulikuwa washarati, amen, tulikuwa tukipiga umalaya, eh? Tulikuwa tukitegenyana, tulikuwa waasi, yani kitu kibaya.
We find that at that time, we were people of this world. We did all things that pertained to this world.
Amen. Lakini wakati neema ya Yesu, neema ya Bwana Yesu ilitufikia akatuokoa,
But when the goodness of grace of Jesus came, then it saved us.
tukajua sasa hapo ndio mtu anaweza kujua kimkulacho kimo ndani ya roho.
And that's why we understood that the problems that we have, they arise from deep within our hearts.
Alafu stage ya pili. Aha.
ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu,
Rudi nyuma kidogo.
si kwa sababu ya matendo na ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Aha. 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 Amen. Angalia, kwa kuzaliwa. Unajua huyu, mimi huyu lazima ningezali
We find this came by being born again
na kusafishwa.
and being cleansed.
Amen. Angalia vizuri, watu wale hawajui meaning ya ubatizo.
We find that the people who do not yet understand the meaning of baptism,
Haka ni katoto kale kabati, kale ni katoto ambaye kamekuja kwa Yesu, kanaanza kusikia sauti. Unajua mbeleni kuna kijana mmoja alikuwa kijana wetu hapa, alikuwa anatuambia nasikia sauti ya nyonyo. Sijui kama hapa Ameenda Sunday school. Alikuwa kila wakati anasikia sauti ya nyonyo. Dakika kuwa kikiwa kimutu hata kikubwa, unasikia sauti ya nyonyo. Kwa sababu bado nyonyo ilikuwa kwake. Lakini wakati unasikia sauti ya nyonyo karibia huyu mama, si hivyo. Unaona? Yeye sasa nikaona ameanza kujua mambo. Amen. Kwa hivyo wakati unaona ubatizo ni kuzaliwa hako katoto.
You find when you understand baptism, then it is being born again of that infant.
Sababu hapa ndio unaoshwa ile dhambi, ile matokeo, ile mambo yote ya uasi, ya chuki, ya fitina, ukorofi, umalaya, unaoshwa.
You find that this is the cleansing of these bad entities of this world.
Na wewe tena ya tatu unakuwa renewed with the Holy Spirit.
And you find that that thing, you are renewed with the gift of the Holy Spirit.
Hapo ndio mtu ule hapa katoto kakipewa Roho Mtakatifu, hapo ndio kanajua kunyonya vizuri, kanajua kunyonya ndio kawe. Ukiangalia kale katoto kadogo, saa hii mama akikaashiria, si kataenda. Lakini sababu ya kupewa nyonyo kanaendelea kunyonya kakiwa na nguvu. Ndio unaona wale wote ambao wamepewa Roho Mtakatifu, hawa ni watu wapya na mambo mapya,
And that's why you come to understand that these people who have been given the Holy Spirit, they have new ways and they are new people.
kwa sababu already walinyonya pale vizuri, walipata nafasi ya kukula neno vizuri. Ndio naona Biblia inatuambia vizuri. That is First John chapter 4 verse 3. Here, First John verse letters. Yeah?
First John 4 verse 3.
Uh-huh.
And every spirit that does not confess Jesus is not from God. This is the spirit of Antichrist, which you have heard was coming, and now is in the world already. Little children, you are from God and have overcome them.
Angalia vizuri, ukiona mtu ni kama mtu, unajua wakati ni kama mtu na wazazi wake na baba na mama. Haya, ukiona mtu bado yeye, hata Yesu, kuongea habari ya Yesu inakuwa ni rahisi. Yaani unakuta hata mtu mahali yako hajulikani kama yeye ni Antichrist au yeye ni wa Yesu, hajulikani. Uko pale kwa sababu pale mwanzo wewe hukukula vizuri.
You find perhaps even where you live, you are not known if you are a person of Jesus or you are from a person from the other side. It's because you did not take serious the matters of God in the beginning.
Haya, 4:4 ikasemaje?
Little children, you are from God and you have overcome them. For he who is in you is greater than the one who is in this world.
Amen. Angalia vizuri. Wewe ukiwa wewe ni wa Yesu, lazima mambo haya uweze wewe mwenyewe ndio utajua, utayaweza, utayashinda, utakuwa ukiitika kila jambo. Sababu wewe kuna kitu unajua.
If you are of this Jesus, then you know you have to overcome these things because there is something that you understand.
Haya, turudi tuko chapter.
4.
Haya, 3:4. Turudi nyuma 3:4.
3:4, First John. Everyone who makes a practice of sinning also practice lawlessness. Sin is lawlessness. You know that he appeared in order to take away sins, and in him there is no sin. No one who abides in him keep on sinning. No one who keeps on sinning has either seen him or known him. Little children,
Amen. Angalia vizuri.
Yeyote unaona Yesu analipa watoto wadogo. Eh? Yesu mwenyewe watoto wadogo. Eh? Msirudi kwa dhambi.
Jesus says to little children, do not go back to sinning.
Kwa sababu ukirudi kwa dhambi, wewe si wa Yesu, wewe ni wa Ibilisi.
When you go back to sin, then you are not of Jesus, you are of your father, the devil.
Sababu kutenda dhambi ni kukataa sheria. Ati wewe hukujua, wewe hukujua dhambi, wewe iko ndani yako, si kuletewa. Hakuna mtu anaweza kukunywesha dhambi. Dhambi hakuna mtu atashika hii glass kunywa dhambi. Hapana. Dhambi wewe mtoto mdogo ambao umetoka kule, eh? Kazi yako ni kunyonyeshwa, ndio ukasafishwa na ukajazwa Roho Mtakatifu, yaani unakamuliwa, ndio utakaye nchi.
You find that you are cleansed and feel the Holy Spirit so that you could come out of that place of sin.
Lakini kama wewe naye ukiwa unaendelea na dhambi, kuendelea na dhambi ni aje? Unasikia umekwazwa, eh? Mtu ameongea anasema pusi, wewe ni pusi. Kuna mtu anaweza kuwa pusi, hata wewe angalia. Sasa mtu amesema pusi, ndio ile pusi, eh? Iko ndani yako. Mwambie Mungu, Yesu, wewe uniambia nikuletee mizigo. Watu wengi hata hawajui mahali ya kupeleka shida zao.
You find that a lot of people, they don't reflect and also they do not know where to take their burdens.
Wanaenda kusomea mtu.
They go to that other person who spoke.
Wewe unaenda umsomee, uko wapi wewe? Eh? Unaenda umsomee na wewe na ulie.
You find you'd rather blame that other person.
Kwa sababu ni mzee kama mimi, tumekosana na rafiki yangu, ati mpaka zile tuso asiseme wewe ulisomea mbele ya watu ukaniaibisha ukafanya watu wewe uko wapi? Tulisomea mbele ya watu, kwani anaongea na mdomo ya nani? Haya, kila mtu hapo anaongea na mdomo yake.
You find that everyone speaks from their own hearts.
Hebu haya, weka kitu hapo, wenda Mathayo, kwa sababu hii ni jambo inafanya mtu aye mtoto years and years,
You find that this matter is where we are stuck as children for most time.
ati usitende dhambi. Haya, 33.
Matthew 33.
I mean, Matthew 12:33. Yeah? Sababu hii mambo mpaka utoto wangu ui.
Isha.
Yes. Siwezi kuishi ati nyinyi watoto wadogo mtende. Yeyote atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwani utaishi mahali moja years and years?
Will you live in the same place for many years?
Yes, 33 and 34.
Either make the tree good and its fruit good, or make the tree bad and its fruit bad. For the tree is known by its fruit. You brood of vipers, how can you speak good when you are evil? For out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
Amen. Angalia vizuri. Ila ufanye mti, hii ni mimi ndio mti. Ila nifanye mti uwe mzuri au matunda yake iwe
Either you make the tree good and its fruit good.
kwa sababu mti wangu ndio utadhihirisha. Yeah? Ndio utadhihirisha mimi nimeokoka, nilikamuliwa au sijakamuliwa.
Your tree, which is you, is the one who will say if you are saved or not.
Mtu akiongea anaongea ya ujazayo moyo wake.
When a person speaks, they speak whatever from the abundance of their heart.
Ndio unakuta upande wa wokovu unakuta kuna changamoto, sababu mtu hajajua haki ni nini na dhambi ni nini. Lazima ijulikane vizuri.
That's why a lot of people, they do not understand this matter, what is righteous and what is not righteous.
Sababu Biblia inasema Mungu hasikii wale watendaye dhambi.
Because the Bible says he can't hear those people who keeps on sinning.
Sasa huyo ni nani? Ndio naona kwa waokovu, kama wewe hutajitahidi, hutatoa bidii, wewe utoke kwa dhambi,
That's why you find as a saved person, if you won't take that effort to come out of that sin,
wewe utakuwa Mungu hasikii watendaye dhambi,
you find that God will not hear those people who keeps on sinning.
kwa sababu lazima wewe utambue dhambi zako, ndio ukienda kwa Bwana unaenda ukijua Bwana anasikia.
You must recognize your sin so that when you go before Him, you will know that God truly hears.
Mungu anasikia aje? Anasikia na anajibu mao.
God hears and also answers our prayers.
Ukiona wewe unakaa na changamoto, yaani hata wewe unashindwa, wewe uko nchi gani katika huyo Mungu?
And if you find yourself, you have all these sort of problems, you wonder why you are in this God.
Unamuomba huyu Mungu, huyu Mungu ni wa kweli. Ukimwomba anasikia na anajibu mao.
He says He's a true God and He hears our prayers that we pray.
Kwani Mungu anasikia tu uponyaji. Wewe ukigojeka, wewe unajua ulitenda dhambi. Unajitakasa, unasameheana, unatubu, shida yako na magonjwa inaondoka.
You find even if you find yourself you are sick, you repent and you forgive that other person and then the problem goes away.
Hata wewe unajua hivyo, lakini upande huu mwingine wa mfuko ni kama Mungu wako anakaanga Amerika, hako karibu,
Even the other sides that you need some money, you find that your God is away.
kwa sababu na wewe hujajua. Turudi pale tulikuwa. Aha. Ndio sasa tujue watoto wadogo, eh? Watoto wadogo, msirudi kwa dhambi. Yeyote atendaye dhambi. That is John, my fungua. Yes. 3, 4.
Verse 4. 1 John 3:4. Everyone who makes a practice of sinning also practices lawlessness. Sin is lawlessness. You know that he appeared in order to take away sins, and in him there is no sin. No one who abides in him keeps on sinning.
Amen. Yule angalia vizuri. Yeah. Yeye mwenyewe Bwana Yesu alikuja ndio atuondolee dhambi, ndio dhambi isiwe ndani ya, atuondolee. Angalia vizuri, atuondolee dhambi.
You find that Jesus came so that he can take away our sin.
Akituondolea dhambi tunakaa bila dhambi.
And when the sin is taken away, we find that we are righteous.
Ikiwa akituondolea dhambi tunakuwa sawa. Sasa hii mambo ingine ati kuna kitu inakosa, itatokea wapi?
You find if he took our sin and then we are lacking all these other things, where is the problem?
Kwa hivyo lazima wewe yule anatenda dhambi ujue hawaelewani.
For that person who keeps on sinning, then they do not understand and are not in terms with this Jesus.
Kwa hivyo kama unataka Bwana Yesu aishi ndani yako, usiishi, lazima utambue dhambi. Dhambi ikija unaionea mbali,
You must understand that when you live in this Jesus, then you must take away all that sin that comes to believers.
kwa sababu yote atendaye dhambi hajamuona, hajamusikia.
And for those who keep on sinning, they have not heard of him.
Kwa hivyo hii ni jambo rahisi sana, wewe ujitambue ati kweli si ni ndani yangu, ndani yangu ndio kuna dhambi, si huko, si macho iko na dhambi, hapana.
You must understand that this sin, it comes forth from your heart.
Na kwa sababu iko ndani, wewe lazima uwe ready, unasikiza. Aha.
Watu wakiongea, si wanaongea mambo mengi. Wewe angalia roho yako, sikiza ndani yako, wachana hiyo mambo mengine wanazungumza.
And because the sin, it comes forth from your heart, then you must be quick to listen when other people they say something. You must listen from within.
Haya, turudi mahali tulianza Ephesians, tumalizie hapa. Nataka tumalizie hapo. Tumesoma, tulikuwa tumesoma usimalize masaa 12 ukiwa na unakasirikia mwanadamu, unamuuliza nini?
We read that you should not be angry when the sun sets.
Haya, hapo naye ndio teremka sasa, tumalizie hiyo maandiko
Ephesians 4, verse 26,
4:26, tukateremka.
Verse 27.
Yes.
And give no opportunity to the devil. Let the thief no longer steal.
Amen. Ni kwa nini tunapea ibilisi nafasi?
Why do you give the devil that opportunity?
Kama hujui, wakati unakubaliana na hawa wako ndani ya roho,
If you accept the terms of those entities in your heart,
kutoka hapo wewe ulikuwa dhambi inaongea, lakini nawe utajoroshea yule mwingine kidole. Wewe ndio uniletea nini? Wewe ndio uniletea dhambi kila wakati, wewe ndio unaniletea. Anakuletea wapi? Usipee nafasi ibilisi. Yes.
If you do not understand this matter, then you bring the other person that they are bringing you sin. How can they bring sin to you? Don't give the devil any opportunity.
Amen. Haya, tuteremke.
Verse 28.
Aha.
Let the thief no longer steal, but rather let him labor, doing honest work with his own hands.
Aha. Amen. Angalia, usikubali. Yule alikuwa mwizi, yule ambaye alikuwa mwizi. Mwizi ni wa aina, tuseme wizi ni wa aina nyingi, sababu ukija ile buko Malaki, usisome Malaki, iko pale inasimamia, si wewe ndio ulikuwa unaiba pesa za Mungu. Watu nao wanajiuliza tunakuibia nini? Mungu akasema mnaniibia 10% yangu. 10%. Hakuna pesa yako hapo. 10%. Huyu ni mwizi. Ndio Biblia inasema yule ambaye ni mwizi asiibe tena.
You find that the book of Malachi, it says that you people, you find stealing from God by not giving away your tithes.
Kwa hivyo ukiwa wewe ni mwizi, alafu sijui watu mtu anakunywa kasumba gani, alafu wewe unaenda mahali hiyo kwingine unamwambia Mungu, Mungu maisha imekuwa magumu. Mwizi anataka kanisa, hakuna kitu kingine. Usidanganywe. Usidanganywe ni mtu. Mwizi wale wanaiba wasi,
You find that here says that you no longer steal from my house.
kwa sababu mwizi hata ukiangalia huko nje, mwizi akiiba ni mawe. Kwani na wewe hiyo shida uko nazo si ni mawe tu, si unakuta wewe ndio mwizi, lazima akutane na mawe. Kwa nini anakutana na mawe? Yeye Biblia inasema yule alikuwa anaiba asiibe tena, sababu hiyo shida uko naye wewe ndio umejiletea. Ati wewe Mungu anasema usiibe. Yes. Na wewe unaenda unaiba.
God says, God says, do not steal, and then you find yourself you are stealing from God.
Alafu yes, alafu unangojea Mungu ati akuletee. Akuletee nini? Hata wewe gonga gonga hiyo kichwa yako baya. Usirudi kuiba. Na wewe unakubaliana na mwizi wako. Hai, pesa ni kidogo.
You find that you agree with the terms of the thief.
Pesa ni kidogo. Unakubaliana. Na wewe angalia, unakuta mambo yako inaharibika. Hata wewe angalia mambo yako. Alafu sasa tunabadilisha msemo, economy ni mbaya. Mwizi. Haya. Hebu Malaki.
Sababu simeongea habari ya mwizi. Mwizi, ujue hakuna wakati mahali Mungu anakubaliana na mwizi. Hiyo hapana. Hiyo usidanganywe ati Mungu anakubaliana na mwizi. Akubaliana wapi? Sasa tunageukia Mungu upande huu mwingine. Siku hizi economy ni mbaya. Sijui nani ameharibu, huko na mtu nanyochea. Hakuna kitu kama hiyo hata wewe. 3:7.
From the days of your fathers you have turned aside from my statutes and have not kept them. Return to me, and I will return to you, says the Lord of hosts. But you say, how shall we return? Will man rob God? Yet you are robbing me. But you say, how have we robbed you? In your tithes and contributions. You are cursed with a curse, for you are robbing me, the whole nation of you.
Amen. Ati huyo mwizi ndiye atapiga na afunge siku 3, hata ufunge 15. Wacha kudanganywa. Mwizi ni mwizi.
You find that a thief is just a thief.
Hakuna ati ufunge, hata uongeze siku, hata ufunge kama Danieli 21. Wizi uko ndani yako na ni lazima Mungu akuadhibu kwa sababu wewe ni mwizi. Ikiwa uko nje, mwizi hatutaki. Lakini nyumba ya Mungu wezi wako wana relax. Wanatuambia that is the Old Testament. Sijui Testament iko ilisema lazima, na ukiwa mwizi lazima, ngoja nikuhakikishie vizuri, You are cursed with a curse.
And the Bible says, as we have read, that if you are a thief, you are cursed with a certain curse.
Kwa hivyo si ati pale utaruka ati ndio mambo hiyo yako. Hapana. Hata ukiangalia, unajua ukiwa wewe hutoi, wewe bado ni mwizi. Hata Roho Mtakatifu utapewaje? Hata wewe jiulize vizuri, utapewa Roho Mtakatifu aje?
If you are a thief and you rob God, how will He even give you the Holy Spirit?
Anakataa na anakataa kabisa. Na unaona mambo yako bado, mambo yako ni kama inakaa na ndimu, ni kitu inataka kusimika, kwa sababu hata na wewe ni mtu mbaya.
You find that even in other matters they are not successful because you are not a good person.
Kwa sababu unanyimwa Roho Mtakatifu. Kwa nini unanyimwa? Kwa sababu matendo yako ni mabaya.
You are
Matendo yako ni mabaya.
Because you are not granted even the Holy Spirit because your actions are not righteous before God.
Haya, turudi pale. Turudi pale for Ephesians ndio tumalize.
Ephesians 4 verse
29 tusome.
Let no corrupting talk come out of your mouths, but only such as is good for building up.
Angalia mtu mzuri. Mtu mzuri ndani yake kunatoka kitu kizuri.
A righteous person brings forth good fruit.
Kwa hivyo mtu huyu hana na mambo hii na hii na hii ya kuongea.
They don't have things that are contrary to what God wants.
Haya, 30.
Verse 30. And do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you are sealed for the day of redemption.
Mwangalia watu wengine wale hajeri wanahuzunisha Roho Mtakatifu. Unamhuzunisha kwa nini?
For those people who do not understand themselves, they come to grieve the Holy Spirit.
Wewe uko na Roho Mtakatifu lakini unamkasirisha.
You find you have the Holy Spirit that you are granted, you are grieving Him.
Na umeonywa pale, uwe ukiongea mambo mazuri.
And you are told there that you should speak things that are righteous.
Sasa ukianza kuongea takataka unamhuzunisha.
And when you start to speak things that are not of Him, then you grieve Him.
Sasa kutoka hapo vita inaanza. Haya, tuendelee. Vita yako Na yule Mungu ina ndio unaona mambo ni mengi. Yes.
Verse 31. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and slander be put away from you, along with all malice.
Amen. Hey. Haya ni mambo. Yeah? Haya ni mambo ya kukasirika, yeah? Ya uadui, ya fitina, takataka hizo yote. Hiyo ni kitu utafagia, uondoe kwa hiyo nyumba,
You must cleanse all these things from your house,
ili wewe mwenyewe ukija kwa Mungu unajua Mungu, kuna mtu fulani,
so that when you come to God,
kuna mtu fulani
there is someone.
alisema na alisema,
He said,
nami ndani yangu, kwa sababu lazima uwe tayari sasa kujengwa, ndio usiwe mtoto kila wakati, sawa?
you must be ready to be built up in your heart.
Kwa sababu wakati mtu ako mtoto, hakuna mahali anawachana na shetani.
When you are an infant in salvation, then you find you cannot leave the things of the devil.
Angalia vizuri, kwa sababu wewe bado unatawaliwa. Ndio unaona badala sisi watu wa Mungu tupewe mambo makubwa, hatupewi. Tunapewa gani?
That's why you find God going to give you or entrust to you big things of this kingdom.
Kwa sababu pale, yes, kwa sababu pale mimi sijajua kuongea, mimi mambo siwachi, mimi ni kama ninakaa ni yule yule yule, na hakuna mahali imeandikwa hivyo.
You're just living just like that person who you were in the beginning.
Ukiangalia Galatians 4:1, nataka kusoma 1 and 2 ndio tumalize ibada. 1 and 2. Yes. Haya ni mambo mtu anastahili. Hii ni kitu wewe unaondoa. Ukiwa kwako nyumbani unajua kweli Mungu utanisaidia. Yes.
Galatians 4 verse 1. I mean that the heir, as long as he is the child, is no difference from a slave, though he is the owner of everything. But
Amen. Angalia, wewe ni mtu wa maana, mimi ni mtu wa maana, lakini wakati sasa niko mtoto bado mimi najipaka matope, mimi naongea takataka. Ukweli wewe huna tofauti, wewe ndio mwenye mali, lakini utakaa bila hiyo mali, utapiga kelele kwa sababu ya ile mambo ni mazito. Nani? Na wewe ndio mwenyewe, wewe hutaki kutoka pale, uwe mtu mzima. Mungu akubariki.
you find you are here in this kingdom, yet because you are a child, you cannot be entrusted with anything.
Na wewe ndio mwenye mali, lakini unashindwa. Huyu Roho Mtakatifu ambaye wewe ulipewa. Amen.
And that's why you wonder, this is the Holy Spirit, and it's because you are given.
Ukituangalia kwa Roho Mtakatifu, that is Romans 8:26. Sisi hatujui
It says that in Romans 8:26, we do not yet understand or know
vile tunastahili kuwa,
how we should pray.
lakini Roho Mtakatifu ndio anatuombea kwa kuugua kusipotamkwa na hii mdo.
But the Holy Spirit prays for us deep in groanings that we cannot do with our own mouths.
Huyo Roho ulipewa akuombee ndio uwe mzima, uanze kupokea baraka za Baba yako.
That Holy Spirit you are given so that you could pray for yourself, so that you could be given the blessings from your Father.
Lakini sasa wewe unataka kuomba na Kikuyu, Baba leta hiki na kile, yaani unakaa kama ile katoto kako kadogo, daddy umeniletea mkate, umeniletea kaswiti, sijui umeona mzee ananunua kaswiti, mzee anunua switi. Switi ni ya hao watu wengine. Sasa mtu anabadilisha Roho Mtakatifu, naye unaona ufukara ni kama Umerogwa. Hii inaona kama umerogwa. Eti huko na Roho Mtakatifu. Roho takataka ambaye haikusaidii. Ukaambiwa ni neno. Sisi hatujui kuomba. Wewe unaenda kuombea mtu. Imeandikwa wapi kwa hiyo Biblia?
You find the Bible says you do not know how to pray.
Nani hutuombea?
Who is that person who prays for us?
Huyo ni Roho Mtakatifu. Wewe ndio utafuata Roho, si Roho atakufuata. Oh, libakasha. Libakasha ni kusema nini?
You are the one who will follow the Holy Spirit, not the other way around.
Wewe ongozwa, ingia kwa Roho, wacha hiyo takataka. Yaani uko na mambo mengi, mambo mengi, unajua kuipeleka. Sasa deni ambayo utaweza kuilipa, si bado itabaki? Roho Mtakatifu ndio alikuwa anakulipia deni, unaondokewa. Mungu anakupa hela za anakupa Mungu mwenyewe. Tunadanganya watu, God ya silver belongs to God. Kwani wewe ni wa shetani?
You find that the Holy Spirit that you are given was supposed to pay for your ransom.
Sababu yule Roho ndio mwenye kila kitu. Ukiangalia staki Romans 8:31, kama ametupatia Roho Mtakatifu, ametupatia kila kitu.
He says that in Romans 8:31 that if God has given you the Holy Spirit, will He not also give you everything?
Amen. Pigia Yesu makofi. Wacha kuwa na miswada. Wewe hapana bunge. Wacha kuwa na miswada. Miswada mingi unapeleka hii mswada, unapeleka hii ingine. Wacha. Roho Mtakatifu anajua kila kitu. Kila kitu kama amekupea the true Holy Spirit. Yeah? Hata unajua dhambi. Kwa hivyo mambo ya magonjwa na takataka. Umejua dhambi. Naye kama amekupea huyo, hakuna kila kitu.
If He has given you the Holy Spirit, then you must understand He has everything.
Lakini ukiwa broke,
What if you are broke?
mtu haendangi na kuwa broke, unaenda kwa Bwana. Mwambie huso, mwambie mimi sijui inipasavyo kuomba.
You must go before the Lord and ask and tell Him, I do not know how to pray.
Atakusaidia na atakuombea na shida zako zote za mifuko. Hakuna kitu ukiwa usome vizuri 8:31. Sababu hii ni kama mtu kusomea bweka. Ukienda kuomba, hey, una mikakati, umeandika, una list. Una list nini? Una list ile mambo unaenda kuombea. Ya kwanza, ile yako ya kwanza. Akiwa ametupea the Holy Spirit, ametupea kila kitu. Huyu ni sonko. Lakini sasa unaongea na maskini. Ni mwizi, yeah? Ni wa uongo, ni mtu wa kukasirika, ni mtu wa chuki. Yes, ile somaji.
What then shall we say to these things?
Yeah.
If God is for us, who can be against us?
Uh-huh. Mm. Uh-huh.
He who did not spare his own son, but he gave him up for us all, how will he not also give with him graciously all these things?
Mm. Amen. Huyo ni Mungu. Hiyo kitabu yako, kama hiyo karatasi umeona imekuchokesha, weka kando. Kwa sababu gani? Ikiwa ni yeye, eh? Kama wewe unajua you have the true Holy Spirit, eh? Ikiwa ni huyo, hakupeleki kwa ajenda, eh? Hakupeleki huko kwa ajenda. Ati wewe ulienda kuomba, ulienda, uliambiwaje ni huyo Mungu?
What did this God tell you?
Ati wewe ni kibarua tu unapewa ya kufanya nini? Umeshindwa ni yako, eh? Umeshindwa ni shida zako. Hizi shida zako zinakulalia na wewe uko na holi. Hiyo ni roho ingine. Roho Mtakatifu ameagiza, we do not know what we ought to pray.
The Holy Spirit has told us hatujui jinsi tunavyofaa kuomba.
Amen. Lakini yeye si wewe, wewe ndio na story. Wewe peleka hiyo story yako kichakani. Nani alikupea hiyo kazi? Kama ni Mungu alikupea hiyo kazi, ako na kila kitu.
We find that if it is the true God who gave you this Holy Spirit, He has everything with Him.
Haya. Kwa hivyo kila kitu ni ya Dunia hii. Amen. Ndio naona tunajaribu kuahidiwa manyumba, mashamba, eh? Tunaahidiwa, hiyo ni kitu umeahidiwa. Utapata hata karobo, utapata. Itoke wapi? Kwa sababu wewe kuna mijadala ili unaandika, ili unataka kuombea.
God has promised.
Unashindwa hii yako. Ati Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa adui yetu?
God has said, if I am in your side, who will be against you?
Kwa hivyo ukiwa upande wa Mungu, yeye kuna kila kitu. Hakuna tunasumbuka akili unaumwa ni kichwa kama mtoto, hapana.
If you're in the side of God, there is nothing that can bother you.
Kwa sababu uko na wewe hujui, kwanza hujui na usikubali kujua. Kama unajua hii mfuko utakuwa ukionyesha watu kimeuma. Yeah, mfuko imefanya nini? Imeraru. Kwani unaomba nani? Hata wewe fikiria unaomba nani? Kwa sababu fanya ile kazi, Roho Mtakatifu akuongoze, akimalizia. Hiyo sio shida.
You must leave this matter to the Holy Spirit so that later He can give you the reward.
Lakini sasa nikitembea hivyo, mtu anajua nani? Si kila mtu anaona. Ni nani haoni? Hiyo mfuko haina kitu. Kwa nini haina kitu? Wewe ndio unaombea. Kuna ile mambo wewe unafikiria ndio. Nani alikupea hiyo? Roho Mtakatifu wa Biblia yako hatujui.
The Holy Spirit says we do not know what we ought to pray.
Lakini wakati ulifika, kulikuwa na hivyo. Wakati walifika njiani, wakatenda mao.
No.
Yeah, akatupa. Bwana atubariki sana. Sitaki tutupwe. Lakini jua Roho ako na mwelekeo. Akuongoze yeye, wewe acha ile mambo. Unajua una list so many things. Aha. Nataka kuombea hii. Nani alikupea hiyo kazi? Kazi ya Mungu, Mungu ndio hupeana wakati unaongea kwa lugha. Wakati unaongea kwa lugha, Mungu ndio hugawa ile kazi anataka kila mtu afanye. Sasa mimi hakuna kazi na maana, mimi najituma. Niko huko, niko huko. Yako ile inastahili, mimi nastahili. Ndio niwe na kitu kwa mfuko. Hiyo mimi sifanyi. Mimi naenda kufanya ziki. Hakuna mtu alikupea hiyo kazi. Mungu atubariki, atutendee mema. Nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na utukufu wako. Ninakushukuru wewe ni Mungu, wewe ni muweza, na wewe ndio ulianza pamoja nasi. Ukatuonyesha vile kila mtu ni mtenda dhambi. Tulizaliwa kwa dhambi na tukaishi kwa dhambi. Wewe mwenyewe ndio ulituma ni Baba, uwe msaada wetu. Ndio maana wale wamekuja kwako, wale wanakujua wewe ni nani, wale ambao wamebeba mzigo mzito, wewe unaambia wakuletee. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye yote anastahili kuwa anaumwa na kichwa. Mtu yeyote ambaye anajuana na Bwana Yesu hastahili kuwa akiumwa na kichwa, hastahili kuwa akiteseka, hastahili kuwa na mambo maovu ambaye wewe unasema ni maovu. Kila mtu ambaye alikuja kwako, wewe utaona umetuambia in the book of Titus, ulikuja kuna wakati ule tulikuwa mbaya, ikafika wakati ukazaliwa tena ukatuosha na tukakamuliwa na Roho Mtakatifu. Hapo ndio shida za mwanadamu zilikuwa zinaishia mahali pale. Lakini wewe unasema tukiishi na kutenda dhambi, wewe hutakuwa pamoja nasi. Tusaidie Mungu wetu ili tuondokee dhambi na tuondoke kabisa, ili tuelewe dhambi iko ndani yetu, na ndio ukatuambia tusiwe wepesi, tuwe wepesi wa kusikiza, si wa kuongea, bali tusikize ndani ya roho zetu ni akina nani wanaitika ndani ya roho zetu, sababu wale wanaitika, hiyo ndio dhambi. Sababu wewe ulikuwa unajua na unatuelewa vizuri, ati sisi huwa haraka sana tunaongea, tunajibizana, tunaongea matope, lakini wewe sio hivyo. Utuambia tunyamaze, sababu tumetambua ni akina nani ambaye wako na moto ndani ya roho zetu. Nao wakati wa Zakaria ulisema ulikuja ili watuokoe, Kwa adui zetu na wale watutesao. Kweli kutoka hapa pale Luke chapter 1 verse 70, tulichukua tena tutoke mahali pale, ili tukienda mbele tuwe watakatifu na haki. Mtu yoyote ni mtakatifu na haki.